Ndivyo mwili unavyoingia hapa nyumbani. Neema Masamba anaingia hapa nyumbani akiwa amelala. Mungu, ni wewe ulitoa na ni wewe umetwaa, jina lako litabaki kuhimidiwa. Tumepokea, tumepokea, tumepokea.
Katika kipindi cha uhai wake hakubahatika kuolewa wala kupata mtoto. Marehemu alikuwa ni mpenda watu, mshauri kimawazo na alikuwa sio mbaguzi wa mtu yeyote, na alikuwa akipenda kujishughulisha na shughuli za kijamii. Pia alikuwa ni mchapakazi. Chanzo cha kifo cha marehemu ni poromoko la jengo la Kariakoo, sehemu ambayo biashara yake ilikuwepo.
Na hii ndo safari ya mwisho ya Neema Masamba Sanga ambaye Mungu alimleta duniani. Ameishi kwa muda.
Damu yake yenye kiasi kikuu.
Sasa leo hii naomba nitangaze kwamba tumemaliza zoezi la uokoaji, na kama mnavyoona hapa nyuma tumefika level ya chini kabisa mpaka kwenye basement ambapo kuna watu walikuwa wamenasa kwa takriban siku ambazo tumehangaika na zoezi la uokoaji. Hatua inayofuata sasa baada ya kumaliza hapa, kama mnavyofahamu, sehemu kubwa ya kifusi kile kimetolewa hapa, kimehifadhiwa sehemu salama. Kwa hatua ya kwanza ambayo inafuata sasa hivi ni kwa wafanyabiashara wote ambao kuna timu ya pamoja kati ya serikali pamoja na mamlaka zingine za biashara kwenda kukaa na wafanyabiashara ambao walikuwa wanafanya kazi hapa na kwenda kuchambua mali zao kuweza kuokoa kiasi cha mali ambacho itawezekana. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kwa wale ambao wako hospitali, tuna majeruhi ambao wawili bado wako hospitali wanaendelea kupata huduma, na wengine wote ambao kwa bahati mbaya wamepoteza maisha, serikali kama ilivyoahidi itaendelea kuhakikisha wanazikwa kwa heshima na staha zote ambazo wanastahili. Hatua ya tatu ambayo inachukuliwa na serikali sasa, mtafahamu kamati ya maafa ya kitaifa ilikuja kuweka kambi hapa. Hili ni eneo la Dar es Salaam. Sasa hivi kamati ya maafa ya kitaifa inakabidhi eneo hili chini ya usimamizi maalum wa mkoa wa Dar es Salaam, mamlaka za mkoa wa Dar es Salaam. Na nini kitatokea? Huu mtaa ambao tupo ni Mchikichi. Upande wangu wa kulia unakutana na mtaa wa Kongo. Upande wangu wa kushoto hapa karibu unakutana na mtaa wa Manyema. Sasa kipande hiki nachokizungumzia sasa hivi kitabaki kwenye usimamizi kama nilivyosema wa mamlaka za mkoa wa Dar es Salaam. Kitafungwa kwa takriban siku mbili tatu, wakati zoezi la uchunguzi hapa linaendelea. Mtakuwa mmeshuhudia wenyewe jengo hili kudondoka limegusa haya majengo mawili ya jirani. Kwa hiyo uchunguzi utaendelea na kuhakikisha kwamba majengo haya ni salama au si salama. Ripoti ikitoka ndio watatuambia hatua zinazofuata. Sasa mitaa mingine yote serikali imeamua kuanzia leo saa 8 mchana Kariakoo yote, naomba nieleweke, Kariakoo yote ukiacha kipande hiki nilichokielezea, kazi zingine sasa zinaruhusiwa kuanzia saa 8 leo hii zianze na kuendelea kama kawaida. Kama kuna njia ilikuwa imefungwa itafunguliwa. Kama kuna biashara zilikuwa zimezuiwa zitafunguliwa ziendelee kama kawaida. Kwa hiyo cha kwanza naomba tu nirejee nilichosema. Zoezi hapa tumemaliza, lakini haimaanishi kila kitu kimeisha. Uchunguzi hapa unaendelea na ili eneo litabaki limefungwa. Lakini pili, mali zote zilizochukuliwa pamoja na kifusi ambazo zimehifadhiwa sehemu maalum chini ya ulinzi, wale wafanya biashara pamoja na baadhi ya watumishi wa serikali wataenda pamoja taratibu kuanza kuchambua na kuweza kuangalia kiasi gani cha mali wanaweza wakarejea.
Na labda msemaji, kuhitimishwa kwa zoezi hili kumebadilisha takwimu za majeruhi na waliopoteza maisha?
Mpaka kufika muda huu tunavyozungumza, kwa bahati mbaya namba ya marehemu ambao tumethibitisha ni 29. Kwa namba imeongezeka kidogo, tunaendelea kuwaombea wenzetu wapumzike kwa
Wanahabari, hapa tupo eneo la Kariakoo ambalo lilipata madhara ya jengo kuporomoka. Muda mfupi uliopita, msemaji mkuu wa serikali amekwisha toa taarifa ya kina kuhusiana na hali iliyokuwepo hapa. Kwanza, kwamba sasa uokozi umefikia mwisho, lakini mbili, kuna mali vitu, mali fedha ambazo zimepatikana wakati wa uokoaji, na kwamba utaratibu maalum unapangwa ili kuweza kukabidhi mali hizo kwa wale wahusika. Na jambo la tatu, Kuhusiana na kuendelea na biashara kwenye maeneo haya, biashara ni kweli ilifungwa kwa muda kidogo, kwa sababu hapa tulikuwa tunafanya mambo makubwa matatu. La kwanza, tulihitaji nafasi ya kutosha ili tuweze kuokoa walio hai. Tulihitaji usiri wa kutosha ili tuweze kusitiri kama kuna miili itakayopatikana. Tulihitaji muda mzuri na akili timamu bila kubugudhiwa na kundi la watu ili tuweze kuokoa katika hali sahihi. Tulihitaji ulinzi wa mali za wafanyabiashara ili zisiweze kuibwa na wale wenye roho mbaya, na ndio maana tulifunga baadhi ya mitaa kama miwili au mitatu ili hali ya uokozi iweze kuwa salama. Na kwa mantiki hiyo, mitaa karibu yote sasa, kwa taarifa msemaji mkuu wa serikali, imekwisha funguliwa. Wafanyabiashara mko huru sasa kufanya biashara, lakini kasoro huu mtaa tuliopo hapa, mkiangalia eneo la jengo lenyewe na jengo la karibu pale, tunahitaji utaalamu zaidi wa kisayansi na hasa kwa wahandisi ili waweze kututhibitishia uhai wa jengo la pili ambako jengo lilidondokea. Na eneo hilo sasa, kwa sababu hali iko hivyo, maana yake tutapafunga kwanza kwa muda kidogo, halafu baada hapo taruhusu. Sasa kwa muda gani? Naamini haiwezi kuwa zaidi ya siku nyingi, kwa sababu hapa tukishafunga tunataka tu tupate usiri wa shimo hilo ili watu wasije wakaanza kufanya mambo ya hovyo, halafu baada ya hapo maeneo mengine wataendelea kufanya biashara. Lakini wale machinga wote mlioko hapa na wafanya biashara, mmejifunza kitu kwamba hizi barabara kuzifunga kwa kufanya biashara ni hatari kubwa sana. Ipo siku tunaweza tukaunguliwa mizigo yetu, faya ikiwa haina kwa kupita na kadhalika. Kwa hiyo ni muda mwafaka wale viongozi sasa wafanya biashara wadogo wadogo kuanza kutafakari namna sahihi ya kuzifungua njia hizi ili tunapopata majanga yoyote yale iwe rahisi.